Kwa majina naitwa Barakati Rajabu Kijangwa au maarufu unaweza kaniita Mtanga.
Tuambie, wewe ulipanda mlima huu. Hem, tuambie vitu gani ambavyo umeona kwenye mlima ama kuna maajabu gani kwenye mlima?
Tulivyopandisha mlima kule juu sana sana ndo yale maji ya njano tuliyakuta. Pia tulienda juu zaidi tukakuta kuna vinyesi vya tembo vikubwa tulikuta, tukaona kuna tembo anatembea kule na miti imeangushwa, miti mikubwa. Hatujajua imeangushwa na nini, lakini inawezekana ni hao tembo ndo wameangusha. Miti mikubwa sana imeanguka kule juu. Na sana sana kitu ambacho tumeona kule ni hayo maji ya njano na ile migomba. Sema kwenye ile migomba tukufanikiwa kufika, maana ile migomba tuliiona kwa ng'ambo hivi, sisi tulikuwa tunapita upande huu, yenyewe tukaiona kwa ng'ambo ya pili hivi migomba kabisa. Sema kule ilikuwa mbali mbali kidogo, tuliangalia tu kwa mbali. Hatukuweza kufanikiwa kufika kule kwenye ile migomba.
Wenyeji wanasemaje kuhusiana na migomba ambayo ipo huko sasa?
Wenyeji wanasema kwamba ile migomba inatakiwa ukifika kule inakuwaga na ndizi, lakini zile ndizi inatakiwa ule kule kule. Ukizibeba wanasema unaweza ukapotea njia ukashindwa kufika huku ukapotea, yani ndio jinsi wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo ukifika zile ndizi kama utakuta kule, kama utafanikiwa kuzipata inatakiwa ule tu kule kule umalize, usibebe. Usizibebe, ndio wanavyosema wenyeji, kama wale wanavyosema wenyewe tulivyosikia wenyewe wanavyosema.
Pengine na hayo maji labda yana, yani mbali na kuonekana hivyo, pengine kuna maajabu gani kwenye hayo maji licha ya rangi yake?
Yani kuhusiana na yale maji maajabu yake siwezi elezea sana, maana sijazingatia sana. Tulipofika pale tulikuwa wengi tunatembea. Sasa mimi nilifanikiwa tu kuyapiga picha nilivyoyaona pale, nikaangalia tu then nikayapiga picha, lakini kuyachunguza sana sana sijachunguza sana, ila niliweza kufanikiwa kuyaona kama ni ya njano na yanachuruzika hivi yanapita. Ndio hivyo nilifanya kuyaona. Tukapita pale tukaendelea na kupandisha kule juu.
Hali ya hewa ikoje?
Hali ya hewa kule juu kidogo ni baridi baridi hivi. Yani hamna joto, kuna kaubaridi sana kule. Tumepandisha tumepata joto sana kwa wakati tunapandisha, mwili umewaka moto, lakini tulifika kule juu hali ya hewa safi, yani baridi, unajisikia vizuri, yani pamoja na kwamba unahisi joto sana kwa ajili ya kuchomvu kupandisha mlima na nini, lakini vijana kama sisi tulifika kule juu tulijisikia fresh sana, hali ya hewa nzuri, baridi baridi, yani hata kama una joto la hatari, lakini tulijisikia fresh na tukawa vizuri tu na ile hali ya hewa kule juu baridi hivi, tukawa tumekaa vizuri sana.
Mlitumia muda gani kupandisha mlima?
Kupandisha nafikiri tulitumia masaa 3 na kidogo kama sikosei, maana tulitoka hapa hivi saa 3 na madakika na tukafika kule saa 6 kama na dakika kidogo hivi.
Ushasikia kesi za watu kupotea kwenye huo mlima?
Kuhusiana na kesi za watu kupotea kule juu, nilisikia sikia tu hapa wanasema kuna mtoto sijui alipotelea na yeye huko juu alipandisha akapotea akakaa siku 3. Alafu baada ya hapo watu wakamtafuta, wakaja wakampata, wakamkuta tu amekaa yuko na mbwa, hajafanyika kitu, hajaumia wala nini, yuko vizuri tu. Ndio nilivyosikia habari nyingine za kuhusiana na huu mlima.
Asante. Kwa majina naitwa Lameki Fidelis Kombola, jina maarufu ni Upako wa Yesu. Ndio, ni afisa msafirishaji hapa mjini.
Wewe ulishawahi kusikia juu ya maajabu ya watu kupotea huko?
Ya, toka nimekuja kwenye huu mkoa kuna maajabu mengi nimesikia, kupotea watu, pia nasikia pia kuna nyoka mkubwa sana kule juu. Ya.
Na washauri nini sasa watu ambao wamekuwa wakipanda huko mwisho wa siku kwa ajili ya kwenda kufanya utalii?
Na washauri kwamba wakifanya mpango kwenda kupanda kule, twende kwa salama zaidi. Ya, tuwe pamoja, tusiachane achane sana wala kutangulia tangulia sana. Kwa sababu ukienda bila uangalifu ndo kama hivyo, mwingine akibaki nyuma mnaweza mkuta amepotea na kwa mazingira magumu kumpata.
Ni kipi alichoenda kujifunza huko? Kwa sababu hata juzi nilipanda kweli. Ni kipi kilichokuwa ninapeleka huko? Yaani haielezeki, huwezi kumwambia eti anapanda mlima. Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto? Hata wao wanapandisha. Na wenyeji hapa hapa wanatuambia kuna sehemu ambayo ndizi imeiva, ukila tu unapotea.